Kuimarisha utalii wa humu nchini baada ya maambukizi ya virusi vya korona kupunguza idadi ya watalii wa kigeni wanaozuru humu nchini. Miongoni mwa wazo ni kuchangia fedha za kuimarisha miundo msingi katika vivutio vya utalii, kulingana na waziri wa utalii Najib Balala ambaye aliongoza zoezi la kuupanda Mlima Kenya ili kutoa uhamasisho kwa jamii na kuchangia fedha za kuimarisha utalii. Mapato ya utalii wa humu nchini yamekuwa yakiimarika hasa baada ya kukumbatia mfumo wa kidijitali na kukusanya ada inayotozwa wale wanaozuru vituo hivyo. Alan Ochanda alishiriki zoezi hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika lango kuu la Mlima Kenya la Chogoria, na safari ambayo si ya kawaida ya kuukwea Mlima Kenya tayari kuanza. Safari yenyewe inahitaji maandalizi kabambe na wanaoshiriki ni sharti wawe wavumilivu. Awamu ya sasa kinara si mwingine bali waziri wa utalii Najib Balala, kamishna mkurugenzi wa huduma kwa wanyamapori na wadau wengine wakawaongoza wakereketwa wa ukweaji mlima. Baada ya uzinduzi ikawa ni back bandika back bandua, guu baada ya jingine, safari ya milima na mabonde ya zaidi ya kilomita 50 inayochukua siku 4 ikaanza. Ni katikati mwa safari ya kuukwea Mlima Kenya ambayo kulingana na wadau hapa inalenga au kunuia kukusanya pesa za kuweza kupiga jeki utalii wa humu nchini.
This money will be specifically for the ecosystem and conservation for Mount Kenya National Park, including improving the experiences of customers in this area, of building toilets, of marking the tracks, as well as any facility that is required.
Kulingana na Balala, mapato yaliyotokana na vivutio vya wanyamapori yalikuwa shilingi bilioni 4.2 mwaka 2019, lakini baada ya virusi vya korona mwaka jana ikawa ni shilingi bilioni 1.5 pekee. Haya yote wadau tofauti wakiwemo huduma ya M-Pesa, Vipingo Ridge, Safaricom na Visa wakaungana kutoa hamasisho kwa jamii na kukusanya pesa kupiga jeki utalii wa humu nchini. Balala akielezea matumaini kuwa kufikia mwaka 2023 sekta ya utalii itakuwa thabiti kabisa. Ili kuimarisha mapato, viingilio katika vivutio vya utalii hususan mbuga za wanyamapori vimegeukia mfumo wa kidijitali, mfumo ambao umeziba mianya ya ubadhirifu wa fedha na kuongeza mapato ya utalii.
That will improve our revenue collection, plus also remove any gray areas in terms of pilferages at the gate.
We started with digitizing their gates and ensuring that all the gates at KWS have M-Pesa for payments, and KWS is cashless. You can now pay via mobile money as well as via card.
Changamoto zinazotishia vivutio hivi zikiwa visa vya moto ambavyo aghalabu hutishia uwepo wa wanyamapori kando na uwindaji haramu. Haya yote wadau na washirika wakuu wakiweka mikakati madhubuti kudhibiti.
It's really a dangerous thing when you have that kind of fire, because it can consume thousands of acres and also trap people in the forest who could easily get burnt.
We signed with the Global Fund to ensure that no illicit funds with regards to ivory trade happens on the M-Pesa ecosystem, and we do transaction monitoring to ensure that that does not happen.
Kufika kilele kwa safari hii ya ukweaji ya uhamasisho, kulingana na Balala pamoja na wadau wakuu, ni kuwa haitaishia hapa bali katika vivutio vingine vya utalii. Alan Ochanda.